Aliyekuwa kocha wa timu ya Young Africans ya Dar es Salaam, Mohamed Nasreddine Nabi, ameajiriwa sasa rasmi, anakwenda kuwa kocha wa klabu ya AS FAR Rabat ya huko nchini Morocco. Habari kufikie wewe Mtanzania ambaye ulibahatika kumuona kocha Nabi akiwa Tanzania wakati akifundisha timu ya Young Africans ya Dar es Salaam na ambaye ameondoka, lakini wanayanga bado wanamtamani kocha huyu kwa makubwa aliyoyafanya akiwa katika timu yao ya Young Africans ya Dar es Salaam. Nabi aliwapa ubingwa wa ligi mfululizo Young Africans na kuwapa taji la ngao ya jamii mara mbili mfululizo, lakini pia aliwapa taji la Azam Sports Federation, nayo ilikuwa ni mara mbili mfululizo, na kutimiza mataji 6 katika misimu miwili katika klabu ya Young Africans ya Dar es Salaam. Yaani aliyachukua na kuyatetea, ambapo mara ya mwisho ilikuwa imechukuliwa na klabu ya Simba. Lakini kocha huyu alifanikiwa zaidi msimu uliomalizika wa mwaka 2022-23 kwa kuwafikisha Yanga hatua ya fainali kombe la shirikisho barani Afrika, na hivyo kumaliza washindi wa pili katika michuano hiyo na kuvaa medali za mshindi wa pili, jambo ambalo uongozi wa Young Africans chini ya rais wake Engineer Hersi Said mpaka leo wanajivunia hilo. Mafanikio haya yaliwafanya Yanga kuwa na matumaini makubwa sana, lakini ilikuwa ngumu kwa uongozi wa klabu hiyo kumbakiza kocha huyu, kwani hata yeye alihitaji kupata changamoto mpya nje ya Yanga. Ingawa aliondoka, lakini bado alikuwa mioyoni mwa mashabiki na wanachama wa klabu hiyo na hata uongozi pia. Na hasa ukizingatia wasifu wake ulikuwa juu zaidi baada ya mafanikio haya kwa Yanga. Na kuna wakati aliimbwa sana na kujiunga na Kaizer Chiefs ya Afrika Kusini, lakini kutokana na kushindwa kufikia makubaliano ilishindikana. Na baada ya hapo Nabi akaamua kuelekeza macho yake huko nchini Morocco, ambapo sasa ni rasmi ametangazwa kuwa kocha mpya wa mabingwa wa Morocco, timu ya AS FAR Rabat, kwa mkataba wa miaka miwili. AS FAR Rabat kwa sasa ndiyo mabingwa wa ligi ya Morocco almaarufu kama Botola Pro Championship, na ubora wao msimu uliomalizika ndio uliowafanya kutwaa ubingwa huo mbele ya Wydad Casablanca ambao walimaliza wa pili kwenye ligi hiyo licha ya kufika hatua ya fainali kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Kocha Mohamed Nasreddine Nabi, kutangazwa kwake kuwa kocha mpya wa AS FAR Rabat ya huko nchini Morocco kuna maanisha yeye ndio kocha wa kwanza ambaye si raia wa Morocco kuwa kocha wa timu hiyo. Yaani hii ni kwa mara ya kwanza kwenye historia na rekodi za timu hiyo, kocha ambaye ni raia nje ya Morocco kuwa kocha wa timu hiyo. Sasa kocha huyu ametambulishwa na timu hiyo na inaelezwa kuwa huo utakuwa ndio mwanzo wa kuendeleza na kuibua vipaji vingi zaidi vya taifa hilo kwenye ligi hiyo kupitia timu hiyo ya AS FAR Rabat. Lakini hii ni kwa mara ya kwanza kwa timu hiyo kumtambulisha kocha anayetoka nje ya Morocco kama nilivyokuambia hapo awali, kwani Nabi anatoka nchini Tunisia, ni raia wa Tunisia. Swali ni je, Nabi ataipa mataji mfululizo timu ya AS FAR Rabat kama alivyofanya akiwa na Young Africans ya Dar es Salaam? Hii ni Khamsa TV, mimi ni Khalidi Msabaha. Ciao.
Subscribe, bonyeza kengele, share Khamsa TV.
Khamsa TV, we are the best.